Somehow magically gets 90% of the vote because all the opposition is locked up or can't get on TV is a democracy. Democracy depends on strong institutions, and it's about minority rights and checks and balances and freedom of speech and freedom of expression and a free press and the right to protest and petition the government and an independent judiciary and everybody having to follow the law.
BARRACK OBAMA, kijana ya Kogelo, leo umeguruma kama simba, au ukasema ya kwamba demokrasia katika Afrika kwa ujumla iko under very critical condition, ya kwamba marais wanachaguliwa katika Afrika, bara la Afrika, wakati unafika wakati wa kupeana uongozi ama hatamu ya uongozi ya ufalme, licha ya kushinda uchaguzi, wanakwamilia na kutumia umwagikaji wa damu ndiposa waweze kubaki katika ufalme. Ile mimi nakubaliana BARRACK OBAMA kabisa, na akarudi mzuri yeye mwenyewe akapeana mpaka uhosia wake, akasema hivi, BARRACK OBAMA akasema ya kwamba demokrasia sio kuua wapinzani wako, demokrasia si kumwaga damu ya wananchi wasiokuwa na hatia, demokrasia ni kuheshimu haki za kimsingi za wananchi ambao waliokuchagua, because at all cost sovereign power belongs to the people in accordance with Article 1 of the Constitution. Na hivi nakubaliana naye vizuri sana ya kwamba demokrasia pia, akarudi akasema vizuri, is about accepting criticism, because if you can't accept criticism while in power, you can't rule, you can't rule, you can't govern the people, because you have to listen to the voice of the people. Lazima usikie sauti ya wanyonge ambao unaongoza, na watu kukuambia ya kwamba hawataki bili zako mbaya mbaya, hawataki polisi zako mbaya mbaya kama kiongozi, haimaanishi hawakupendi, haimaanishi ati wewe umecreate uadui na wao. Ni njia ya kukosoa njia na himla na tabia zako vile unaendesha serikali. Na ndio hiyo maana pia ilifanya vijana wetu hapa katika taifa letu la Kenya kujitokeza tarehe 25 mwezi wa 6, wakaenda hapa Nairobi mji mkuu kuambia William Samoei Ruto ya kwamba hizi ushuru unajaribu kutuwekea na kutuibilizikia kama wananchi ambao ni wachochole, wanyonge, maskini wa Mungu, asitufai, asitufai. Na imagine hiyo kwenda kuzungumza hivyo tu, vijana wetu walipigwa risasi na mapolisi. Mnaelewa? Mnanipata vizuri? Sasa nauliza Wakenya, kama vile jamaa wetu, kuna mtangazaji kwa redio kitambo alikuwa anauliza maswali, alikuwa anaitwa Leonard Mambo Mbotela. Je, huo ni ungwana? Ni ungwana kweli? Si tuko na katiba mpya hapa katika Kenya, katiba ya 2010, katiba ambayo ni mzuri sana, lakini hawa viongozi tunao hapa, tunachagua hawa wanasiasa for real, wameamua kuhujumu katiba na kufanya vile wanataka kuweza kuhujumu haki zetu za kimsingi kama wananchi. Na mimi hivyo nasema hivi kama Wakenya, nawaambia hivi, ifikapo 2027 wakati wa uchaguzi, tukue kabisa, tukue rada vibaya sana, kwa sababu William Samoei Ruto anataka kuhujumu katiba, yeye mwenyewe ajinufaishe wakati wa uchaguzi 2027. Bunge power.
Yaani sitaki kuamini kabisa, risasi ndio zinapaa sana kuliko mabomu ya machozi. Sawa. Na asilimia kubwa sana ya watu wameshapigwa sana risasi. Sawa. Mimi binafsi yangu na watu kadhaa ambao naweza nikashare na nyie kwenye mtandao ambao wamepigwa risasi mbele yangu na wengine walikuwa karibu yangu, yani risasi zilikuwa zinatukosa wengine zinawapata wengine. Sawa. Kwa hiyo sio vitu vya uongo, sio vitu vya mchezo. Risasi zinaruka sana kuliko mabomu ya machozi. Sawa. Shukrani sana. Shukrani sana.
Mwisho alisema hakuna mtu anafaa kukanyaga hiyo no man's land. Hii si maandamano yetu, but hey, hapo anasema move.
Get out the way, bitch, get out the way. Wakenya wako ready. Wenye walienda walikuwa wanasema ati kuna wenye walipigwa, sasa wanajaribu pia hao kuvuka. Yaani Wakenya mmeenda kutingiza boda ya Tanzania na Kenya hapo Namanga. Nimeona vile watu wanajaribu kutatanisha hapo hivyo. Hadi walituma AP waende waambie mrudi home, na bado mnasema si wa Kenya. Hadi wanasema ati hadi ilibidi AP ameenda kuongelesha wasi wa Tanzania, akawaambia ati wasitupe tear gas Kenya. Hatutishwi, hatutishwi. Wakaambia tena ati Kenya msitupe mawe iende Tanzania. Na wakasema mwisho.
Mimi nawaambia hii ni bulanda. Watanzania wamekufa 700, lakini rais wao hata hahusiki na hiyo mambo yenye watu wamekufa. Yeye anaenda tu anasema mambo zingine zingine, lakini haongelei wenye wamededi. Na mwisho akasema wale wenye wameshikwa huko walikuwa wanaandamana si Watanzania, ni wa nchi jirani, nchi ya nje. Hebu sikiza, wameongea maneno bado sikia.
Haikutushangaza kuona kuwa baadhi ya vijana waliokamatwa kutokana na kadhia hiyo wametoka nje ya Tanzania. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea kufuatilia na kuchunguza kwa undani zaidi kilichotokea na kuirudisha nchi katika hali tuliyoizoea kwa haraka.
Eh? Si bure Kasongo alikataa kuenda, alijua umama ananga nidhamu. Akatuma mtu anaitwa Kindiki kwa sababu Kindiki hata elewekangi huku Kenya anafanya nini, kazi yake tu mimi si noma si fire na kasauti kama mwenye alimeza koromeo. Sasa nakwambia Kindiki ameshikishwa handball bulanda.
Dictator Samia Suluhu, please guys share this video. Let me give you a solution to restore peace in your country. Acha nikusaidie kurudisha amani kwa nchi yako ya Tanzania. I know hakuna kitu tutafanya, ushatangazwa wewe ni rais, lakini fanya hivi, ni wakati sasa uite viongozi wa upinzani muandike katiba mpya, kama unataka angalau nchi hasira zipunguke kidogo, uandike katiba. But tunaweza tukakusamehe, lakini hatuwezi tukasahau mambo umefanya mwaka 2025, 2025 Oktoba. Hiyo siku hakuna Mtanzania atawahi sahau kwa maisha yake. Hiyo naka ukijua hivyo.
Majamaa, mimi ni Bulana pale TZ. Army yao hawaelewani, hiyo Tanzania Defense Force hawaelewani. Sio iko hivi. Kuna fulani julikana kama CDF, ni Chief of Defense Forces, mkubwa wa wanajeshi wote. Huyu jamaa ametoa order akisema wananchi wasishutiwe, nao masoja waende wachunge nini wananchi. Nao hapo kwa Defense Forces ya TZ kuna msanii anajulikana kama Chief of Staff. Huyu man ako allied sana na President Samia Suluhu. So huyu anasema order ya shoot to kill itolewe, watu wauliwe. Mimi nakomeni Bulanda. Sasa huko watu waelewani, kwa jeshi wanavurugana wenyewe kwa wenyewe.
Whatever happened in Tanzania should be considered nothing less than a genocide. It's crazy how dictatorship is still thriving in this day and age. May all the souls we lost not rest in peace until justice is served. And to each Tanzanian artist who stayed silent when your country needed you the most, hiyo hatutawahi sahau. Back to my fellow Kenyans. 2027 is around the corner and I'm very skeptical because history ya internet shutdown tumeona TZ haijaanza juzi na ilianzia tu hapa Kenya. No wonder sahii nikiona carbon copy pale TZ, I'm very certain kuna deal ilivana. Na usisahau, Sudan cut diplomatic ties with us immediately they discovered that we are dining with their enemy. Honestly, hizi ni nini tunajiassociate nazo? If this flag is not red enough kutuonyesha tunaelekea pabaya, then I don't know what is. Watu wa 844, kama ulisoma Kiswahili Mufti vizuri, unakumbuka ile story ya usimfiche fisi. It's either we stand for something or we fall for the worst. One thing that's for sure, Africa needs a revolution. And where revolution is needed, revolution is urgent. So usisahau kuchukua kura yako.